Hii mazungumzo ya Raila anakuambia ufanye, hiyo ni mazungumzo yake yenye kujitafutia vile amezoea kula. We are not interested in talks. Respect the Constitution of Kenya.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka ndani ya broad based government. Serikali ya Kenya Kwanza haimwamini Raila Amolo Odinga. Na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027, kuna mambo ambayo yameanza kufanyika, dalili ya kwamba Raila Amolo Odinga hatokuwa ndani ya serikali ya UDA kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Raila Amolo Odinga hatokuja kusupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mwingine wa muhula wa pili. Na sasa viongozi wa UDA wameanza kumuonya William Samoei Ruto kuhusiana na uwepo wa Raila Amolo Odinga ndani ya broad based government ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kuna usaliti ambao unatarajiwa hivi karibuni kutoka kwa upande wa ODM. Hivi majuzi Raila Amolo Odinga alisema kwamba anataka kufanya mazungumzo na vijana wa Gen Z ili kuleta suluhisho kwa haya matakwa yao, vile ambavyo vijana wa Gen Z wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wakiongozwa na Seneta Boni Khalwale wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuna chochote ambacho kitatoka endapo atafanya hayo mazungumzo na vijana wa Gen Z pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Seneta Boni Khalwale anamkosoa Raila Amolo Odinga na kumwambia kitu cha kwanza, yeye amekuwa akiingia ndani ya serikali ambazo zimekuwa zikitawala hapa nchini Kenya kuanzia enzi za Moi, akaingia kwa Kibaki akapewa nusu mkate, akaingia kwa Uhuru akatengeneza BBI, na sasa hivi yuko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kwa broad based government. Na kwa hivyo yeye siku zote amekuwa kama msaliti, amekuwa akiwaacha supporters wake, anawasahau, na yeye anaingia ndani ya serikali na kunufaika yeye mwenyewe. Kumekuwa na mazungumzo ambayo ilianza kufanywa pale mwaka 2023 kabla ya Raila Amolo Odinga kujiunga na broad based government ama kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Kuna ile NADCO meeting ambayo ilikuwa inafanywa hapa nchini Kenya kati ya upinzani wa kipindi kile ambao ulikuwa ni Azimio na serikali ya Kenya Kwanza. Lakini baada ya yale mazungumzo, watazamaji wangu, hakuna matokeo yoyote ama hakuna manufaa yote ambayo yaliweza kutokea kumsaidia mwananchi, na badala yake ni Raila Amolo Odinga ndio alionekana kufaidika na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kitu cha kwanza sasa hivi Raila Amolo Odinga ako na mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, amepewa nyadhifa kubwa. Hata yeye mwenyewe sasa hivi anaonekana ni kiongozi ambaye anatambulikana ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, ukilinganisha na viongozi wengine ambao walikuwa wanaongoza ile NADCO report ama ile NADCO meeting. Kina Kalonzo Musyoka wako wapi sasa hivi? Chama cha Wiper hakuna kitu ambacho kilipata, chama cha Karua hakuna kitu, chama cha DAP Kenya hakuna kitu ambacho kilipata kutokana na hayo mazungumzo. Ni kama tu mazungumzo yalikuwa yanafanywa ili kumtafutia Raila Amolo Odinga njia ya kuingia ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa viongozi wa UDA wamekuja kumuonea mbali huyu Raila Amolo Odinga. Wamekuja kuona nia yake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Yeye anataka tu kufaidika, hakuna ajenda zozote za mwananchi ambazo amekuwa akizisukuma. Hajakuwa akiingia ndani ya serikali zote ili mwananchi anufaike, amekuwa tu akiingia ili ajisaidie yeye mwenyewe. Kwa sababu tangu aingie kwa serikali ya Kenya Kwanza, Raila Amolo Odinga vile ambavyo tulikuwa tumemzoea kukosoa, kukashifu serikali, haijakuwa hivyo, bali yeye amekuwa akisupport serikali ya William Samoei Ruto. Mpaka alisema kwamba anajutia ni kwa nini wananchi walimfukuza yule Muhindi kutoka kule India, yule Adani ambaye alikuwa anataka kununua kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport. Na sasa hivi mahali imefikia, watazamaji wangu, hata wanachama wa ODM wenyewe wanajua hapa hakuna matumaini tena. Hii broad based government eri ivunjwe na William Samoei Ruto sasa ajikakamue kivyake, kwa sababu huu ni usaliti tu ambao unamngojea hapa kwa Raila Amolo Odinga. ODM haiwezi kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027, kwa sababu hata wanachama wa ODM wenyewe wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba 2027 ODM itasimamisha president wake. Na sasa badala ya viongozi wa UDA wangoje when it's too late, ni heri waanze tu kumwambia Raila Amolo Odinga ukweli sasa hivi.
Na kama vile ambavyo nimekuelezea, viongozi wa UDA wameanza kumwonya William Samoei Ruto kuhusiana na uwepo wa Raila Amolo Odinga ndani ya hii broad based government. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kumsikiza seneta wa Kakamega County Mheshimiwa Boni Khalwale akizungumzia kuhusiana na huyu Raila Amolo Odinga na vile ambavyo yeye amekuwa akinufaika tu kutoka kwa serikali ambazo zimekuwa zikitawala, sio kwa manufaa ya wananchi bali kwa manufaa yake yeye mwenyewe, na vile ambavyo huyu Raila Amolo Odinga huenda akawa msaliti kwa William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Hebu msikize Boni Khalwale watazamaji wangu, lakini kwanza ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu, uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na pia vile vile mtazamaji wangu, nakuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari zetu ama ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your Excellency, we are very sad at home. Ninakwambia hiyo vitu yenye unasikia Raila anakuambia kwamba mfanye mazungumzo. Your Excellency, I beg you, in 2005 wewe rais, wewe Raila na mimi na Liula Kamasi tulikuwa Bomas, tukafanya mazungumzo ya Kenya ikaleta katiba. Hiyo katiba tekeleza. Ndani ya hiyo katiba inasema uheshimu maisha. Hii mazungumzo ya Raila anakuambia ufanye, hiyo ni mazungumzo yake yenye kujitafutia vile amezoea kula. We are not interested in talks. Respect the constitution of Kenya. Mheshimiwa Raila, unatuambia intergeneration talks. Juzi mmetoka kwa mazungumzo yenye mliita NADCO. Hatujaona manufaa ya hiyo mazungumzo. Wakati wa President Uhuru mlifanya mazungumzo na yeye. Wewe Raila, wewe ndio unajua faida ya hiyo kitu ya BBI handshake. Wewe Raila, mlizungumza na Kibaki ukapata manufaa ya kupewa serikali nusu mkate. Ukiuliza watu wenye walikupigia kura Lukosa Primary School, Kwirenyi Primary School, Ibui Primary School, Iroro Primary School, ukiwauliza ni nini faida walipata, hakuna. We are tired with your lies. We don't want lies of talks and talks. Give our children jobs.
Watazamaji, sasa hivi ndio viongozi wa UDA wameanza kufungua macho na kuona nia ya Raila Amolo Odinga ndani ya hii broad based government. Ako na manufaa gani? Kwa sababu mahali imefikia sasa hivi ni kama UDA haimuhitaji Raila Amolo Odinga kushinda mwaka wa 2027, kwa sababu wanachama wa UDA wenyewe wamekuwa wakisisitiza kwamba watasimamisha rais wao mwenyewe, na sasa rais ambaye atasimamishwa hatakuwa ni William Samoei Ruto, inamaanisha ni rais ambaye atakuwa anatoka kwenye upande wa ODM. Kwa hivyo huu ndio wakati kama William Samoei Ruto ataendelea kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, ajua kwamba kuna usaliti ambao huenda ukajitokeza kabla ya mwaka wa 2027. Raila arudi kwenye upande wa upinzani ama tu aamue kusimama na chama chake cha ODM, watafute rais ambaye atakuja kusimama pale mwaka wa 2027 dhidi ya William Samoei Ruto. Watazamaji, sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona tayari tofauti zimeanza kuingia ndani ya broad based government. Vile ambavyo tulikuwa na matumaini ya kwamba hii broad based government itaenda mpaka wa 2027, sasa hivi ni kama hakuna matumaini tena, kwa sababu kuna tofauti ambazo zimeanza kujitokeza. Wanachama wa UDA na wanachama wa ODM wameanza kuongea mambo ambayo yanaoneshana kabisa hakuna uhusiano ama urafiki mrefu kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ambao utadumu mpaka mwaka wa 2027. Na pia kumbuka watazamaji wangu, huu mwezi wa 10 ndio ODM itakuwa inafanya mkutano wao wa mwaka, ile annual meeting, na hapo ndio watajadili kama wataendelea kufanyia kazi William Samoei Ruto ama watajiondoa, kwa sababu tutakuwa mwaka mmoja ndiposa wananchi tena warudi tena kwenye uchaguzi mkubwa wa 2027. Na ni huo mwaka mmoja sasa ndio ODM nayo inastahili kuingia uwanjani, ijue vile ambavyo itajiunga na vyama vingine vya kisiasa kama ni kina Rigathi Gachagua, kina Wiper, Wajue vile ambavyo watakuwa wameungana kabla ya mwaka wa 2027, lakini wakisubiri kuwe too late, ODM itakuwa haina bahati kwa sababu haiwezi kuingia kwenye ulingo wa kisiasa na kuanza kampeni ikiwa yenyewe tukiwa tumebakisha miezi 2 ama miezi 3, itakuwa ni too late. Na hilo ndio jambo ambalo sasa hivi hawa viongozi wa UDA wameanza kuliona ndani ya Raila Amolo Odinga ama ndani ya ODM. Hebu niachie maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na wakumbusha tena, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.